Mambo ambayo mmeyaona na kama nilivyosema hayapishani sana na CAG. La kwanza kuhusu manunuzi ya serikali kupitia JIPSA. CAG amesema na nyinyi mmesema kwamba kuna ucheleweshaji, lakini pia kuna taasisi za serikali zinapeleka fedha nyingi JIPSA kusubiri vifaa viletwe. Vifaa haviletwi miaka miwili, mitatu, minne. Kwa hiyo niombe sana JIPSA, sijui iko chini ya Wizara ya Fedha au yoyote ambaye ana JIPSA, liangalieni hili taasisi, hivi bado madhumuni ya kuwepo kwake bado ipo? Tunabana mashirika yapitie huko JIPSA, lakini dude lenyewe ili haliko effective. Kwa hiyo hebu tuangalie madhumuni ya kuwepo kwake bado yapo. So lazima kama ipo, tunaweza kuwa na mfumo mwingine, lakini sio huu. Hasa ukiangalia tunavyokwenda, maendeleo tunakwenda kwenye uwekezaji, kwenye manunuzi, spidi tunakwenda nayo kwenye miradi mikubwa, tukifata kasi ya hii JIPSA hatuwezi kwenda pahali. Kwa hiyo angalieni kama bado lina umuhimu wa kuwepo au la, na kama liwepo kwa mfumo gani, sio huu. Lakini jingine lilionekana kule ni mifumo ya bandari na TRA kutosomana, ambao na CAG amesema pia. Bandari na TRA hawasomani, wakati bandari ndio pointi kubwa ambako TRA wanakusanya fedha. Sasa mifumo isiposomana, hii ni makusudi ili watu waweze kuchomoa pesa. Kuna tatizo gani la kufanya TRA na bandari mifumo isisomane? Hakuna. Kwa hiyo tuwatake TRA na bandari wakae kitako, wahakikishe mifumo inasomana. Nimeambiwa TRA sasa kuna Wakorea pale wapatao wengi tu wamekuja kwa sababu ya mifumo. Wasiondoke, waziri wa fedha, mpaka tuhakikishe mifumo hii inasomana. Upande wa bandari, tatizo la mifumo ni la siku nyingi, na nimelisemea siku nyingi, na nimewaambia bandari waangalie jinsi wanavyoweza kuikaribisha private sector, wafanye kazi nao hasa kwenye uimarishaji ya mifumo, lakini pia transfer ya technology. Badala ya serikali kutoa fedha chungu mzima kununua vifaa vya bandari, wakati private sector wanaweza wakafanya, wanaweza wakaimarisha mifumo. Hakuna private sector ataweka pesa yake pale akubali mifumo ibakie hivi. Ataimarisha isomeke vizuri na fedha ikusanywe. Lakini mnaingiza mnatoa, mnaingiza mnatoa. Na kuna reservation upande mwingine huko, nao wana wasiwasi na hilo. Tutakuja kulizungumza baadaye. Lakini ni muhimu kuimarisha bandari, mifumo, teknolojia ya bandari ni vikuzwe. Private sector ingie pale, pafanywe kazi. Bandari ni lango kubwa. Bandari inaweza katuchangia hata nusu ya bajeti yetu, inaweza ikatoka pale bandari. Lakini watu tuna hivyo tu, na watetezi mpo wengi tu. Hapana, private sector asiende, sijui mifumo isifanyeje. Mimi nasema bandari private sector ikaribishwe, twende tukaimarishe kwa terms tutakazokubaliana kupitia mwanasheria mkuu. Atushauri bandari imarishwe. Lakini jengine ambalo mmelisema kuna hizi fedha za halmashauri, pori la halmashauri, mimi naita pori. Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha huko. Kwanza mifumo, kuna taarifa hiyo posi inayokusanya huko kabla huyu Tausi kuwekwa huko. Watu kama ameondoka kazini kwa kustaafu, ameondoka kazini ametenguliwa, anaondoka na hicho kimashine cha posi. Kwa hiyo halmashauri inakusanya wanavyoona. Ukiwauliza wanasema posi ameondoka nayo fulani. Sasa huu mfumo ambao mtu anaweza kuondoka nao ukawa haki yake na ni yake, ebu jitazameni vizuri. Lakini ulaji wa pesa mbichi ni mkubwa sana kwenye halmashauri. Waziri tulizungumza juzi nadhani au jana, nataka ule mradi ulionambia unakwenda huko, pamoja na hiyo Tausi, pamoja na mapungufu tulioambiwa hapa kwamba Tausi inayo mapungufu, yakarekebishwe na ulaji wa pesa mbichi halmashauri uondoke. Lakini matumizi ya EFD, Halmashauri kule wanajihisi hawahusiki kabisa na kusimamia matumizi ya EFD katika maeneo yao. Wanaona ni jukumu la TRA moja kwa moja, si la kwao. Lakini kwa upande wa pili tumesikia hapa kwamba hata taasisi za serikali zinafanya manunuzi haziombi risiti. Sasa tukifikia hatua hiyo, si serikali, mtu binafsi tutamwambia nini? Au hizi taasisi zinazofanya hivyo wana ulimi kweli wa kumwambia mtu binafsi omba risiti unaponunua kitu? Haiwezekani. Kwa lazima tukasimamie, tubadilike katika hayo. Tukabadilike sana, tukabadilike katika hayo. Lakini halmashauri nako kwenyewe huko matumizi ya fedha za maendeleo, matumizi ya fedha za uviko, na kwenyewe kuna wanaume waliojaribu. Thank God TAKUKURU wamepita, watakwenda kutujibu huko, aidha wazilipe au wawajibike, hizo fedha zikalipwe. Kama umechukua leo utalipa kesho kutwa, msururu wa mambo ya sheria yakimalizika, lakini lazima walipe. Kwa hiyo kwa upande wa TAKUKURU mimi niwapongeze na ni recognize kazi yenu nzuri iliyofanyika. Ukiangalia ripoti ya mwaka juzi nilipopokea mara ya kwanza, mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu kuna improvement kubwa sana. Ukiisoma ripoti unauona ule mtiririko na hoja zinazokuja kichwani zinajijibu jinsi unavyosoma ripoti. Kwa hiyo TAKUKURU hongereni sana. Lakini kwenye TAKUKURU huko huko kuna jambo la ambalo nimeliona. Kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya TAKUKURU na CAG. Kwa nadhani taasisi mbili hizo muangalie mfumo mtakaofanya reconciliation. Najua mnafanya. Mmoja akikwama anamwambia mwenziwe nisaidie hiki. Lakini mfanye mfumo mzuri zaidi utakaofanya reconciliation ya chunguzi zenu mnavyoendelea, lakini pia kwa gharama kidogo. Maana najua CAG akikujia TAKUKURU namwambia lipa kwanza alafu tuendelee. Sasa wakati mwingine anakuwa hana fedha, kazi lazima aifanye. Hebu angalieni jinsi mtakavyoweza kufanya. Na mkikwamana nyi wawili, basi mwoneni waziri wa fedha asaidie kuwakwamua ili hizo kazi zikafanyike. Sababu tunavochelewa kuzifanyia kazi hizi hoja, ndivyo tunavotoa mwanya kwa watu waendelee kuiba huko wanakochukua. Lakini tukizifanyia kazi kwa haraka, basi watakuwa kuna mshtuko fulani kwamba wakipita hawa mambo yatakuwa mabaya. Lakini nizungumze na utumishi. Hawa watu walioko kwenye maeneo ambayo fedha zinakuwa squandered, fedha zinatumika ovyo, fedha usimamizi ni mdogo, tunawaangalia tu. Ripoti ya mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ukienda kwenye taasisi ni mtu yule yule yuko pale pale, pamoja na upotevu wote huu. Sasa hebu angalieni kama nani zenu za utumishi hamwezi kuwatoa, basi angalau wabadilisheni, wapelekeni kule ambako hakuna fedha nyingi, wakaonje joto ya jiwe huko kwengine wanakokwenda. Lakini hatuwezi kupokea ripoti tatu mtu yule yule yuko pale pale. Hebu iangalieni vizuri na hii nayo. Jengine ni changamoto, nimezisoma, nimeziona. Changamoto kubwa ni vitendea kazi, ambayo ni changamoto sugu, lakini tutajitahidi jinsi tunavyokwenda kuondoa changamoto ya vitendea kazi. Changamoto ya watumishi nimejitahidi kuifanyia kazi, na hatua kwa hatua tutakuwa tunakwenda kupunguza changamoto ya watumishi jinsi bajeti zitakavyokuwa zinaruhusu. Tutapunguza changamoto ya vitendea kazi. La mwisho kwa upande wa TAKUKURU ni tathmini ya hali ya rushwa. Amesema vizuri mkurugenzi mkuu wa PCCB kwamba tathmini ya rushwa kwenye nchi inaangalia mambo mengi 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 mengi, na ripoti ya mwisho ya Corruption Perception Index tulikuwa juu kidogo, lakini ripoti hii iliyotoka baadaye tumeshuka kidogo.
Na tumeshuka kwa kuangalia maeneo yafuatayo. Kwa mfano, tunapozungumza rushwa, eneo la biashara linachukua nafasi kubwa katika kufanyiwa tathmini. Wanaangalia kodi zetu zinatoka vipi. Tumesikia hapa kuna mifumo, vikokotoo viko tofauti, huyu anatozwa kodi hii, huyu anatozwa kodi hii, hazikalkuleti vizuri. Hiyo eneo moja. Lakini pia ulipaji wa kodi, ukwepaji wa kodi nayo ni kiashiria katika hiyo. Manunuzi ya serikali, kwa taarifa tulizozipata hapa, Jipsa wanachelewesha, wengine wanaongeza bei, wengine wanafanya, wengine tenda zinachezewa, wengine hivi, na yenyewe imeturudisha chini. Lakini leseni za biashara jinsi zinavyopatikana na leseni za kufanya uwekezaji hapa nchini nalo ni eneo jingine. Sasa kwenye eneo hilo, ripoti ya mwaka juzi tulikuwa na points 52, lakini ripoti ya mwaka jana tuna point 43. Tumeshuka. Na hii inatuambia tuongeze jitihada katika maeneo hayo. Tuendelee kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara Tanzania. Ile blueprint yetu tuendelee kuitekeleza pale ambapo hapajatekelezwa, ili tuende kuscore maksi kubwa zaidi. Kwa upande wa mahakama, jaji mkuu na wenyewe wana viashiria vyao wanavitizama, tumeshuka kwa pointi moja. Mwaka juzi tulikuwa kwenye 34 points, mwaka jana tuna 33 points. Kwa hiyo na kwenyewe ni kwa kutupia jicho, wapi sijui, wewe unajua zaidi na vile viashiria wanavyokutizameni. Kwenye uchaguzi na demokrasia tumeshuka, tulikuwa na pointi 51, sasa tuna pointi 49. Na maeneo mengine hivyo hivyo tumeendelea kushuka. Kwa hiyo nadhani twende tukajitathmini, tuangalie vile viashiria vyote wanavyoviangalia, tujitathmini na tuone vipi tunaweza tukavifanyia kazi na tukapandisha maksi zetu. Lakini la mwisho kwa TAKUKURU, mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa chini ya ofisi yangu, ofisi ya Rais, nadhani kuna haja ya kuupitia tena, tujifanyie tathmini, tumeweza wapi, bado wapi, na tunauhuisha vipi. Lakini lazima uhuishwe, lazima ujulikane kwa watu wote, serikali yote ijue, watu wote wajue, na tuupe nguvu ya kutangaza mkakati wetu dhidi ya mapambano na rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU nawashukuru sana kwa ripoti hii na niwaombe kazi iendelee.